Wana sifa kufundisha sekondari na vyuo vya ualimu. Kwa hiyo hatuna shida ya walimu kwenye vyuo vya ualimu. Ikawafundisha waliotoka sekondari ambako pia wamefundishwa physical education kuja kupata kwenye advanced level yake kwenye vyuo vya ualimu. Then after anakuja kwenye specialization, anafundisha kwenye specific mchezo, anakuwa coach wa shule. Wakati wizara huku kupitia federation zake zote, association zake zote, zako pia zina training ya coaches kwenye level fulani fulani. Mwalimu anapokwenda huko, tungepata coaches kwenye nchi hii competent kuliko nchi nyingine yoyote ile. Leo Tanzania, angalia ligi kuu, zaidi ya nusu coaches kutoka nje ya nchi. Kwa nini? Hatuna walimu sisi. Halafu hakuna Mtanzania hata mmoja anafundisha nje ya nchi. Hakuna Mtanzania coach Kenya, hakuna Mtanzania coach Uganda, hakuna Mtanzania hata Burundi na makocha, tena ndio wengi kutoka Burundi. Burundi ina makocha, lakini sisi hatuna kocha anafundisha Burundi. Hatuna kocha anafundisha Rwanda. Hatuna kocha anayefundisha Zambia. Kwa nini? Si challenge kwetu. Tujipange vizuri. Kama kuna hitaji kwenda kujifunza, twende Burundi. Kwa nini Burundi inatoa makocha wengi kuja kufundisha kwetu? Kwa Mheshimiwa Waziri, fanya safari, nenda Burundi, kajifunze kwa nini wenzetu wamefanikiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.